Wewe unanichafua mimi, unanifanya mimi nionekane na roho mbaya, mjinga wewe. Mama yako mimi anataka kuniua mimi kwenye simu kila wakati ananipigia mimi simu, wewe mjinga. Unajificha huko ndo alikutuma huyo, eh?
Basi.
Ndo alikutuma fanya wewe ujinga wako.
Karibu sana.
Asante, asante.
Hapa ndo nyumbani. Kama unavyopaona.
Sawa.
Karibu sana.
Asante bwana.
Karibu tukae.
Bwana, mimi nimekaribia. Bwana, kama ilivyo ada, mimi ni Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Bwana, leo nimepigiwa simu na bwana mkubwa hapa. Nimekuja, amesema kwamba kuna changamoto ambayo iko hapa nyumbani kwake. Umeona eh? Kwa hiyo ameniomba mimi nije kumsaidia changamoto yake. Kwa hiyo baki hapa hapa mwanzo mpaka mwisho ili tuone bwana mkubwa tunamsaidiaje katika changamoto yake. Au vipi bwana? Ehe, ndugu yangu bwana, mimi ndio Mabuti OG.
Sawa.
Ehe, na hii ni Mabuti TV hapa tunapozungumza kila kitu kipo hewani. Kwa hiyo mimi nakusikiliza shida yako, tuangalie namna gani ya kuweza kukusaidia.
Bwana karibu sana. Kama nilivyokuambia hapa ndo nyumbani. Mi kwa majina naitwa Antoni Msololo. Hapa ndo nyumbani. Sababu kubwa mimi ya kukutafuta, maana nimeona vipando vyako mtandaoni uko unasaidia watu namna hii mara hivi, lakini nikaona nikupigie simu. Maana changamoto iliyopo na naamini hata wewe utaitatua. Kwa upande wangu mimi sina changamoto.
Ndio.
Ila kuna binti waga ikifika muda saa 2 waga anapanda ngazi anaingia humo ndani analala.
Saa 2 usiku.
Saa 2 usiku.
Kwenye ile gofu.
Kwenye ile gofu. Sasa kila nikimwangalia ni mtoto wa kike. Sasa ndo jana nikamfuata nikamuuliza, vipi, mbona unakuja kulala humu ndani afu mtoto wa kike una shida gani? Ndo alikuwa ananificha ficha ila akamaliza akaniambia, samahani kakaangu, mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu kwa madam. Ila akaniambia madam kamfukuza bila sababu ya msingi. Na hapo alipo ana sehemu ya kukaa, ndo anakaa tu humu ndani, maana yani ikifika asubuhi anatoka, anazunguka zunguka anarudi ile saa 2 Usiku.
usiku.
Sasa akaniambia nimsaidie, afu ukiangalia mimi mwenyewe hali yangu bado yani sijiwezi mwenyewe, kula yangu ya shida, ila nikaona msaada upo kwako, ndio maana nimekupigia simu ili uje hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Na ili gofu hili ni la kwenu hapo?
Na hili nalo la kwetu.
Sawa. Sasa mimi nimekuelewa. Sasa wewe unahitaji tumsaidie huyo binti kwa namna moja ama nyingine, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza kwamba huyo binti yupo humu ndani au ametoka, ili tujue namna gani ya kuweza kumsaidia.
Yumo humu ndani, maana nilivyokuja kukupokea nilienda kumchungulia nikamkuta. Na mimi bado mpaka sasa hivi yumo ndani. Tunaweza kwenda kumwangalia.
Basi sawa, kama kuna uwezekano tutakazungumza naye na tujue tunamsaidiaje, maisha mengine yaendelee. Jamani, watazamaji, na hisi tukua mmesikia, haina haja ya kurudia. Umeona eh? Ila tuangalie namna gani ya kuweza kumsaidia binti huyu. Kameramani njoo, njoo kameramani. Njoo, njoo ndugu yangu, ingia tu. Ingia tu kwa sababu lazima tupate ushahidi wa kutosha na tujue jinsi gani ya kuweza kumsaidia huyu binti. Njoo kameramani, ingia ndani, ingia ndani. Ingia ndani.
Bwana mkubwa, binti mwenyewe ndio huyu hapa.
Kameramani njoo. Kaa tu pale ndugu yangu, kaa, kaa. Dadangu, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kaa.
Pole sana.
Asante.
Mbona unalala katika, unaishi katika mazingira kama haya? Wewe unafahamu?
Namfahamu.
Unafahamu eh?
Eh.
Alikuja leo hapa kuja ukoje?
Eh.
Sawa. Sasa huyu amenipigia mimi simu. Sawa eh? Amenipigia simu, ameniomba, umeona, anasema kwamba kuna binti huwaga ikifika majira saa 2 usiku anaenda kulala kwenye hili jumba, lakini hili jumba lenyewe Sio zuri kwa kulala binadamu, kwa sababu ni jumba ambalo liliunguaga moto na tunaweka matakataka, kuna mauchafu na manini, umeona eh? Na anasema leo na siku ya pili tokea amekuona ukija kulala kwenye hili gofu. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kutaka kujua zaidi na nijue jinsi gani ya kukusaidia. Sawa, eh? Kwa kuwa na amani, kuwa free, usiogope chochote kusema, usiogope chochote kuzungumza. Sawa eh? Lengo langu mimi ni kukusaidia wewe. Sawa dadangu eh? Kwa hiyo usiogope. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Maimuna Mketo.
Maimuna Mketo.
Eh,
Ni mkazi wa wapi?
Morogoro.
Morogoro.
Eh,
Na hapa ulikuja kufanya nini Dar es Salaam?
hapa nilikuja kufanya kazi za ndani.
Za ndani.
Eh,
Na ilikuwa kuwaje wewe mpaka ukaja kulala hapa?
mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani hapo kwa madamu hapo, sio hata mbali na hapa. Nilikuwa nafanya kazi za ndani, lakini alikuwa akininyanyasa, muda mwingine anilipi hela yangu ya yani anipi mshahara kwa wakati. Sasa ukawa imekaribia kupata mimi mshahara na nyumbani kuna shida, maana mama yangu ni mlemavu, anategemea mimi ndo nimsaidie. Kwa nikawa nimemwambia madam, na shida ya kiasi cha pesa unisaidie. Hapo ndo akawa yeye amekasirika na akasema pesa sikulipi na naomba utoke nyumbani kwangu, maana shida za nyumbani kwenu ni za nyumbani kwenu.
Kwa hiyo akakufukuza baada ya wewe kudai pesa yako ya mwezi uliopita.
Eh, akawa amenifukuza. Nilimwomba basi anisaidie hata nauli nirudi nyumbani, akakataa, na simu yangu yeye ndo amenipokonya. Kwa sababu hata ningekuwa na simu yangu ningempigia hata mama, angeomba kule watu wangenisaidia nirudi nyumbani, lakini akakataa.
Pole sana. Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja, yaani dadangu, usiogope kusema chochote, kwa sababu mtu hawezi kukufukuza bila sababu za msingi au kudai pesa yako, kwa sababu ile ni haki yako, haiwezi kuwa chanzo cha wewe kukufukuza. Hakuna namna nyingine ambayo labda ulimfanyia bosi wako, labda ulimkwaza, ulimfanya nini, umeona ikakupelekea mpaka wewe kukufukuza. Zungumza tu, kuwa free, usiogope dadangu.
Mimi hapa sijamfanya kitu chochote wala sikuwahi kumkosea. Mimi nilikuwa nafanya kazi zake vizuri tu na kwa wakati, lakini sijui hata nini ambacho nimemkosea ndio akaamua tu kunifukuza. Mimi nafsi yangu nilikuwa naomba tu mnisaidie kama mnaweza nipate kurudi nyumbani, japo sijui nyumbani naenda kufanya nini, lakini nirudi tu nyumbani kwa sababu ndo kwetu.
Kwa hiyo tukusaidie kurudi nyumbani. Jamani, nadhani watazamaji mmesikia. Kameramani, sogea karibu kidogo. Watazamaji mmesikia, huyu binti ana changamoto, changamoto yake ni kubwa sana, umeona, kwa sababu anaelezea kwamba yeye alikuwa anafanya kazi ya ndani, lakini mwisho wa siku bosi wake akamfukuza baada ya kudai haki yake, umeona, lakini hapa alipo hana hata shilingi 100 ya kuweza kufika nyumbani kwao Morogoro, umeona. Sasa mimi nina uwezo wa kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini siwezi nikamsaidia kwanza kwa kumpa nauli aondoke nyumbani bila kupata kithibitisho ni kweli amefukuzwa kwa sababu ya kudai haki yake au kuna vitu ambavyo yeye anavificha hataki kuvizungumza hapa. Sio vizuri eh? Sasa hili mimi niweze kumsaidia, natamani nifike kwanza kwa huyo bosi wako, na kwa sababu umesema sio mbali, sawa eh? Natamani tufike tumsikilize na yeye kwa nini ameamua kufanya unyama kama huo, kwa sababu huu ni ukatili. Umeona eh? Yaani mtu kudai haki yake ndio umfukuze, umechukua simu yake, nauli hujampa. Eh, binti kama huyu unategemea ataenda wapi? Hmm? Sasa wewe, yani hizi siku 2 ambazo huko hapa ulikuwa unakula nini?
Nilikuwa tu naomba mtu kama anaweza kunisaidia nisaidia, lakini nilikula tu juzi, lakini jana na leo sijala chochote mpaka sasa hivi.
Kwa hapo ulipo jana na leo hujala?
Sijala kitu chochote.
Pole sana. Na una muda gani tokea umeingia Dar es Salaam? Yaani tokea ulipofika hapa kwa bosi wako umekaa kwa muda gani?
Nimekaa kwa muda kama miezi 6 au 7, nilikuwa nikivumilia manyanyaso na mateso kwa sababu tuna shida. Hata nikisema nirudi nyumbani naenda kufanya nini? Kwa hiyo nikabidi tu nivumilie.
Pole sana, pole sana. Mwenyezi Mungu atutangulie kwenye hili. Swala la kupata nauli kurudi Morogoro sio swala kubwa sana, kwa sababu Nauli kutoka hapa mpaka Morogoro nadhani ifike hadi shilingi 30,000 au 40,000. Umeona eh? Kwa tutafanya utaratibu, hata kama wapo ambao wataweza kuguswa na hili, wanaweza wakafanya msaada wa chochote kitu, ukapata ukarudi nyumbani. Sawa eh? Lakini cha kwanza kabisa nahitaji tufike kwanza kwa huyo bosi wako tukazungumze naye, umeona, tujue undani wake, yani kwa nini ameamua kufanya hivi. Umeona, pengine labda kuna vitu vingine ambavyo vipo vimepelekea mpaka wewe leo hii akufukuza, sio, unanielewa eh? Ah, kwa hiyo tunakwenda kwa bosi wako na wewe ndio utatuongoza kwa sababu wewe ndio unaipajua, sawa, na bwana mkubwa hapo ukiwa kama shahidi kwenye hili, umeona eh? Naomba tuongozane wote tuondoke kwa huyo mama yako tukamsikiza naye anasemaje.
Yaani kwenda kwa bosi wangu sio shida, naweza kuwapeleka, lakini mimi ndo namjua, anaweza akanipiga akanifanyia kitu kibaya. Mi nilikuwa naomba tu mnisaidie tu nauli nirudi nyumbani, basi inanitosha. Au kama kuna uwezo wa kupata kazi sehemu, nipate kazi niweze kuisaidia familia yangu. Lakini kwenda kwa madam mi naogopa, sitaki kwenda tena.
Kwa hiyo unahitaji hadi hata kazi tukutafutie ukafanye kazi.
Hata nikipata kazi pia mi kwangu mtakuwa mmenisaidia sana, kwa sababu hata nikirudi nyumbani nitazidi kwenda kuwa mzigo tu. Sina cha kwenda kufanya, sina elimu, sina chochote.
Sawa, pole, usilie. Wewe una mtoto?
Na mtoto mmoja ambaye yupo na mamangu anakaa naye.
Yupo kijijini?
Mm.
Sawa. Na safari ya kuja huku ni nani ambaye alikushawishi? Ni yeye mwenyewe alikupigia simu au wewe ndio ulimtafuta kwa ajili ya kuomba kazi au kuna mtu alikupa connection ya kuja huku mjini kufanya kazi?
Kuna rafiki yake na mama alikuwa anakaa huku mjini, ndio huyo rafiki yake na mama anafahamiana na huyo madam. Kutokana na changamoto ambazo tunazipitia, ndo akamwambia mama, basi mwambie binti yangu aje afanye kazi kwa rafiki yangu, na namba za yule rafiki yake na mama mimi sina nazo madam, ndio maana nilishindwa hata kumtafuta, ila yeye anakaa Mabibo huko, ila sipajui sehemu gani.
Na toka umefika Dar es Salaam hujai kuwasiliana naye, au ulikuwa ukiwasiliana naye lakini kwake hujafika?
Sijawahi kuwasiliana naye, ila alikujaga tu siku moja pale kwa madam, lakini madam hakunipa fursa ya kuongea naye chochote.
Sawa, mimi nimekuelewa. Umeona, na hizi ni ndo nguo zako ambazo ziko humu. Una nguo hizi tu?
Eh, hizi tu, sina nguo nyingine.
Sawa basi, mimi nimekuelewa. Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, sawa? Usiogope lolote, sawa? Huyu madamu wako hawezi kukupiga mbele yangu, hawezi kukusema mbele yangu, sawa? Mimi nitasimama na wewe mwanzo mpaka mwisho, sawa? Hakuna atakaye kufanya chochote, kwa sababu tunachokifanya hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe, kwa sababu mazingira unaishi ni mazingira hatarishi sana, sio mazingira mazuri, sawa eh? Kwa sababu hapo kama ulivyozungumza una siku 2 ujala na ikifika kesho hali yako itakuwa ni mbaya zaidi. Hapa tunatoka tunapitia kwa mantilie, nitakupa chakula umeona, na maji utakunywa, umeona, tunakwenda kwa hiyo madamu wako, sawa eh? Lakini nakuomba ukaze, uvumilie, umeona, maisha mengine yatakuwa sawa. Hii ni mitihani tu ambayo unapitia kwenye maisha. Changamoto zipo na hizi ndio changamoto zenyewe. Kwa hiyo usijikatie tamaa, usikufuru Mungu, sawa eh? Cha msingi kila chochote kinachokutokea jaribu kumshirikisha Mungu, omba sana dua, sawa eh? Kwa hiyo mimi nitasimama na wewe na Mwenyezi Mungu atatuongoza, sawa eh? Utapata ya nauli na utarudi nyumbani salama, sawa eh? Kwa hiyo mimi nakuomba tuondoke kwa madam, sawa ndugu yangu, tuondoke. Au una chochote cha kuzungumza labda?
Ah, tena kwa madam.
Kwa madam, sasa hivi kwa mfuko wako. Tia tu. Tuondoke kwa sababu viatu vyako viko wapi? Hauna viatu? Ah, twende. Kama amani, kaa kwa hivi, kaa kwa hivi. Kaa kwa hivi sababu tunapita huko hivi. Tuondoke, tangulia dadangu, sababu ndio unaipajua. Kidogo dadangu, kwa sababu ninapokuwa ni natokea mbali.
Hata hivyo sio mbali na hapa.
Shakaribia kufika.
E, tukikunja tu hapo nyumba ya kwanza ya pili shafika.
Sasa mshikaji yule yuko wapi na yeye? Na nimekubali kwa tunatoka wote kaganda na dukani pale mpaka sasa hivi.
Kwa sababu kinachoenda kutokea huko na yeye ndo atakuwa shahidi kwenye hili, kwa sababu yeye ndo atakuwa anajua vingi. Sio vizuri eh? Sasa na yeye tena kwama tena kweli, kwa nimpigie simu basi. Kama amani, ngoja tumpigie simu kwanza mshikaji kwanza. Sasa tuweze kuona peke yetu wakati sisi ndio natakiwa utoe ushahidi wa Oh, mzee uko wapi sasa?
Ah, mimi nishaondoka bwana.
Sasa unaondokaje mwanao? Tumetoka wote huko na tumekubaliana tutakuwa shahidi. Sasa nashangaa tena umesema hapo dukani cha kinywaji tukuoni.
Ah, mimi nishaondoka. Kwani wewe anapajua wewe atakuelekeza bwana, mimi nishaondoka.
Kwa sasa tunamsaidiaje sasa huyu sasa?
Ah, wewe unajua cha kufanya.
Sasa mwanangu ndio umenipigia simu, mimi nimekuja huku tumsaidie huyu dada sana, tena ananiambia tena mimi ndio unarudi tena na kwaje?
Mimi nishaondoka sasa, niko mbali.
Poa mwanangu, haina noma. Sasa ndio watu tumetoka wote kule vizuri, na yeye ndo kanipigia simu mimi nije huku, na yeye ndio mstari wa mbele kulisimamia hili. Sasa yeye tena anarudi na ni wapi huko huko? Tuchangamke dadangu, changamka, changamka tuondoke. Eh bwana, ndani ya huko anapaita Mbande Kisewe. Maeneo ya Mbagala huko Mbande Kisewe ndio tuko huku. Yes. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sawa dadangu eh?
Mm.
Usiogope. Zungumza kwa kujiamini, pengine anaweza kukusamehe pia ukaendelea kufanya kazi. Sawa eh?
Mm.
Na ukirudi sasa hivi na kufanya kazi isiwe kama mara ya kwanza. Kila ndo hapa.
Mm.
Odi. Mambo. Odi. Odi. Njoo dadangu, njoo.
Umempata wapi kwanza?
Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Wewe umetokea wapi? Wewe si nikupandisha gari wewe uende kwenu wewe.
Sogea tu.
Eh? Wewe nakuuliza, wewe si nimekupandisha gari uende nyumbani kwenu? Eh?
Samahani mamangu.
Huyu nataka kuuliza, huyu kanisumbua sana mimi huyu.
Sawa.
Mimi nimemtafuta sana huyu. Wewe kwanza nyie kina nani kwanza?
Mamangu, mimi naitwa Mabuti. Umeona eh? Sasa
Na mbona huyu anarekodi?
Sio mbaya, sio mbaya, sio kwa ubaya.
Wewe shida yenu nini?
Dada, mama hiyo sawa, nisikilize.
We kaka,
Nisamee mimi. Turekodi kwa ubaya kwako wewe sawa.
Sasa mbona kwa unataka unipangie?
Sasa sikupangii, ndio maana nakwambia samahani.
Wewe kaka.
Nisamee mama. Nisikie. Basi zima kamera ndugu yangu. Wewe zima tu. Zima basi.
Ah, niambie huyu umempata wapi?
Huyu mama nilikuwa naomba angalau tukae kidogo tuweze kuzungumza zaidi, kwa sababu tukisimama.
Sitaki kukaa. Nachotaka kujua huyu mmempata wapi? Hivi mnajua shuruba nilizopata kwa ajili ya huyu mtu?
Sogea kwa dadangu, sogea tu. Sogea. Sogea tu hapa. Kufanya chochote.
Mimi nimfanye nini huyu? Huyu ni mpuuzi.
Sawa mamangu.
Wewe nikupandisha gari uende kwenu wewe? Eh? Sasa yani kwenu haupo, kwangu haupo.
Yaani sijakuelewa mamangu unavyozungumza kwamba alimpandisha gari aondoke nyumbani.
Namuuliza yeye huyu hapa aseme wewe sikukupandisha gari wewe? Eh? Wewe kwanza naweza nikakunasa makofi sasa hivi. Unajua wewe umenisumbua kiasi gani wewe mjinga wewe?
Mamangu samahani, mimi naomba tukae chini tuzungumze. Nakuomba samahani. Tukae chini tuzungumze. Mimi nakuomba.
Mimi ninachotaka kujua kitu hiki kimoja, sitaki cha kukaa chini wala nini. Huyu mmemtoa wapi?
Ndio nitakwambia mimi nilipomtoa mamangu. Samahani lakini tukae tu hapa.
Wewe mbona bado unarekodi?
Arekodi ameshazima pale mama. Kazima arekodi wala nini? Ashazima. Njoo tukae hapa. Kaa hapa. Mama, samahani nakuomba tukae chini. Tukae chini mama yangu, sisi watoto wako naomba tusikilize. Sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya, nilikuwa naomba tusikilize na tuweze kujua namna gani ya kumsaidia huu binti. Sawa? Mimi naitwa Mabuti na hii ni Mabuti TV. Sio vizuri eh? Kwa sababu mtuambia tusirekodi, tunazima. Umeona hii mic hapa nimeizima, nimeweka tu kama mageresha. Kwa sababu sio kila mtu anapenda kitu chake kirekodiwe. Sio vizuri, mwingine hataki kuonekana kwenye mitandao. Umeona, kwa pale tumezima na hapa tunazungumza, lengo zima ni kumsaidia huyu dada. Sawa? Mamangu, mimi nilipigiwa simu na kijana mmoja anaitwa nani? Anaitwa Shamsahau. Si nasema si Jumanne si nani? Nimemsahau kidogo jina lake. Umeona, tulikuwa tunakuja naye huko, lakini nashangaa cha ajabu tumefika pale, ameenda dukani kuchukua kinywaji, tunamsubiria mtu aonekane. Nampigia simu anasema mimi msaada wangu umeishia hapo na huyo anapokwenda anapajua nyinyi nendeni. Sio vizuri. Kwa hiyo huyo kijana ndo alinipigia mimi simu, ananiambia ndugu yangu kuna matatizo nahitaji uje unisaidie.
Umeona kwamba huyu binti alikuwa anaenda kulala kwenye mjumba wa huyo kijana, ni kuna nyumba yao pembeni ambayo imeungua moto mbovu chakavu. Ni mazingira hatarishi kabisa ambayo binadamu hafai kuishi. Kwa vizuri eh? Na yeye tumemkuta pale amelala pale kama siku mbili. Kwa hiyo siku ya kwanza, siku ya pili ndo akanipigia mimi simu. Umeona, anasema huyu binti ana siku mbili analala kwenye ile mjumba, kwa hiyo anazunguka zunguka kama majira ya saa 2 usiku anakuja kulala mule.